Huu. Kazi ya malezi inachosha, tusichoke. Lazima kila siku utafute mbinu mpya ya kumleta mtoto kule unakotaka wewe, na uangalie umri wake, weakness zake uzijue, hivi hamna hivi, unambadilishia ngazi mpaka anakaa unavyotaka wewe. Sio kazi ndogo, ni kazi inayotaka macho masaa yote, hasa kipindi tulichokuwa nacho ambao watoto wetu muda mrefu wanakuwa na watu wengine kwa uangalizi, sisi tunakuwa nao wakati mdogo. Wale wakija, kwa sababu muda mrefu wanakuwa na wale, wanakuja kwa tabia za wale. Kwa hiyo cha kwanza shati tuangalie mtoto wetu anakwenda kulelewa wapi. Sio unaangalia tu ukubwa wa school fees, uzuri wa English media pale, usiangalie hivyo. Atayapata hayo yote, lakini yule akitoka pale atakuwa bado ni wangu. Hili swali la msingi. Unaweza kumpeleka mtoto akarudi na elimu kubwa, lakini si hivi. Juzi nilikuwa na kesi nyingi, moja katika hizo ni mtu ambaye kamsomesha mtoto wake nje, kasoma mpaka kaelewa nje, alivyorudi hapa akamuozesha haraka haraka. Baada ya miezi michache anambia, mzee, nikatie changu kabisa kabla hujafa. Kesi nikatie kabisa nyumba zangu, una nyumba nyingi mzee, una malori, una nini, na kuomba mzee nipe kabisa hapa kabla mambo hayajaribika. Yule bwana kila siku anakula vidonge vya pressure pale jirani na msikiti wetu wa Kichangani. Kuna mtu aliniambia, shehe, mimi nataka dua. Nataka? Nikamwambia dua gani? Akanambia tusogee kidogo mbele, tusogee. Haya, tukasogea. Mpaka alipoona tuko mimi na yeye tu, hakuna mtu mwingine, akaangalia huku. Akaniambia, unamjua yule mtoto wangu? Nikamwambia namjua vizuri tu. Akamwambia tusogee mbele kidogo. Unajua kwa nini? Huyo mtoto hatari. Zile kabali zote zilikuwa anatembea pale mikumi mikumi, yeye ndo ana engineer. Msikiti wetu wa Kichangani kawakaba wote maimamu. Mwisho kamalizia Imam Jafari roba moja. Anakuja kuswalisha Ijumaa akachezea ngeta sheke kutoka alfajiri. Mimi mtu akwenda maulidini mara moja narudi bwana usiku saa 8, nimepaki gari maeneo yale na kwenda nyumbani. Hamadi, nafika ule mtaa mfupi nimekutana naye uso kwa macho, nikasema ehe, leo zamu yangu. Nikaanza mimi mwenyewe nikamwita jina lake Mudi. Mimi mwenyewe akaniambia, Sheikh Walidi mwanangu. Ananiita mimi mwanawe, mwanangu. Nikamwambia unasemaje baba? Nimechoka mwanangu. Nikamwambia usijali, niko mfukoni nina buku hiyo hiyo nikampa. Lakini kwa mbali. Ni visa sio vya kuchekesha. Sasa baba yake ndo huyo ananitaka mimi nini? Dua. Nikamwambia naomba dua. Ananiambia kwa nini? Sasa yule bwana juzi kanambia, baba ufi tuuze nyumba. Baba ufi tuuze nyumba. Sasa nina wasiwasi mimi nikichelewa kufa atanisukuma gongo nife yule ili auze nyumba. Watoto wetu hao. Hivyo mnapigwa hesabu mnakufa lini? Yaani mwenyewe mpiga hivi wale watoto wetu. Tushirikiane kwa malezi. Sisi tunafanya kazi hii na nyinyi majumbani, ili hii muondoke nayo. Yaani mkawe macho, muwalete watoto madrasa, muwalete watoto